Lakini huishii hapo, ndio hao hao baada ya kusema asili watakuja sasa kusema wewe unatoka Pemba au Unguja. Lakini tulishaanza na kule Unguja lipo sana hilo, watu wakawa wanazungumza, huyo kachaguliwa nafasi fulani bwana, kwani wa wapi huyo, wa kaskazini au wa kusini? Walishaanza hayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeondoa hiyo hali. Sasa hivi hatuchaguani umetoka wapi. Sasa hivi tunachaguana kwa uwezo wako wa kazi iliyokuwepo mbele yako. Nikitaka waziri, nikitaka mkurugenzi, nikitaka mkuu wa mkoa, wala sitizami katoka wapi. Sina Upemba wala Unguja wala Ukusini wala Ukaskazini, wala sitizami asili ya mtu, huyu Mngazija au mtu wa bara. Mradi we ni Mzanzibari, utapata kazi kwa mujibu wa uwezo wako wa kuifanya hiyo kazi. Sasa wapo watakaokataa, lakini haya tunayasikia kila siku kwenye majukwaa. Mtu anapanda anazungumzia asili ya mtu. Huyu hana hoja, hana sera, kafilisika. Ndio maana anasema mambo haya ya kutaka kutubagua kwa asili zetu. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imesimamia amani, na ndio maana leo tuko mbele yenu hapa tunazungumza ikiwa shwari kabisa katika nchi yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia umoja, ndio maana leo hatubaguani. Hapa hapa Pemba kulikuwa kuna wakati hapa misikiti tulikuwa hatusali sote. Huu msikiti bwana wa CCM, huu msikiti wa CUF, hapa tumesahau.